Yes, habari gani mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea update za michezo zenye kueleweka na zenye kuteka headline sana katika mitandao ya kijamii, na hii hapa ni moja kati ya video ambayo nimekuletea kuhusiana na mchezaji mpya wa Young Africans aliyesajiliwa katika dirisha dogo hili la usajili. Tunamzungumzia Jonathan Ikangalombo ambaye anatajwa kuwa tishio katika kikosi cha Young Africans. Kwa moto ambao anauwasha katika mazoezi, ni dhahiri shahiri kwamba Pacome Zouzoua anaweza akasubiri kunako mchezaji huyu kwa kasi yake na performance anayoonyesha katika uwanja wa mazoezi. Ikiwa kwamba ni siku kadhaa toka Jonathan Ikangalombo ameonekana kunako viwanja vya Young Africans, hasa makao makuu yao yaliyopo Jangwani na Piga hapo jijini Dar es Salaam. Hasa moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa sana ni kasi yake ambayo anaionyesha kunako viwanja vya mazoezi. Ikiwa ni siku mbili baada ya kutambulishwa mchezaji huyu, ameonyesha makubwa katika uwanja wa mazoezi, kitu ambacho kinapelekea kuwapa wasiwasi wachezaji wengine ambao wanacheza namba na position anayocheza Jonathan Kapela Ikangalombo. Kunako mtandao wa Instagram wa Young Africans umeweza kuposti moja kati ya video ambayo ilikuwa ikimuonyesha Ikangalombo akiwa anafanya mazoezi kunako kiwanja cha uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Young Africans wanajifua na kujiandaa katika kuhakikisha kwamba wanazipata zile pointi tatu muhimu ambazo wanazisubiri mchezo ambao utawakutanisha Young Africans wakiwakaribisha Mswarija kutoka Algeria, mechi ambayo itachezwa tarehe 18 ya mwezi wa kwanza katika majira ya saa 10 hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hamasa imekuwa nyingi sana kwa upande wa klabu ya Young Africans. Tumeona msemaji na afisa habari wa klabu hiyo Young Africans Shabani Ali Kamwe, tumeona pia akitembea sehemu tofauti tofauti na kuhamasisha mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo Young Africans wajae na akielekeza tiketi wapi zinapatikana na kwa bei gani. Moja kati ya exclusive ambayo nimekuletea leo ni kuhusiana na moja kati ya kiwango ambacho kinaonyeshwa na Kapela Ikangalombo katika uwanja wa mazoezi. Kuna video nyingi ambazo zinaendelea kuhappen katika mitandao ya kijamii tofauti tofauti zikimuonyesha mchezaji huyu alipokuwa akitambulishwa kunako klabu Young Africans, alivyokuwa akitambulishwa kwa uongozi wa klabu na wachezaji wenzake, lakini kinachobamba zaidi ni uwezo wake hasa katika kudribble mpira na ana uwezo mkubwa wa kumiliki mpira. Haya yote yameonekana kunako kiwanja cha mazoezi. Ikumbuke kwamba mchezaji huyu hatahusishwa katika mchezo wa Young Africans dhidi ya Mswarija kwa sababu kwamba alipokuwa bado anakitumikia klabu yake ya zamani AS Vita Club aliweza kuhusishwa katika michezo ya awali, katika hatua ya awali michezo ya CAF Champions League. Kwa hiyo katika mashindano haya kunako klabu ya Young Africans hataruhusiwa kucheza kwa sababu ameshakwisha kucheza hatua za awali alipokuwa bado anaitumikia AS Vita Club ya DRC Congo. Mambo yamekuwa mengi sana kunako klabu ya Young Africans. Ikumbukwe kwamba sio hivyo tu, kunako tetesi zingine za sajili ambazo zinaendelea kuhappen kunako klabu ya Young Africans, kama jinsi ambavyo rais wa klabu hiyo tunamzungumzia Engineer Hersi Said aliweza kutoa mwanga juu ya usajili ambao unafanywa kunako klabu ya Young Africans hasa katika dirisha hili dogo la usajili. Inatajwa kwamba kunako dirisha kubwa la usajili basi mambo mengi sana yatatokea tofauti na haya ambayo yametokea dirisha dogo la usajili. Dirisha dogo hili limeshakwisha kutamatika na mambo yaliyofanyika ni makubwa, lakini kwa kauli ya Rais Harris, Engineer Hersi aliweza kusema kwamba kilichofanyika dirisha dogo la usajili ni kidogo, kikubwa kitafanyika kunako dirisha dogo la usajili mwishoni mwa msimu huu ambao unaendelea. Ikumbuke kwamba juma la kwanza la Februari ligi zote ligi ya NBC Tanzania bara itarejea kunako viwanja vyote vitawaka moto, na ikumbuke kwamba kunako vipolo ambavyo Simba na Yanga wanavyo, Simba akikutana na Tabora United, lakini pia Young Africans akikutana na Kagera Sugar, hasa kunako mzunguko wa pili ambapo tayari baadhi ya timu zimeshakwisha kucheza zimeshakwisha kucheza na zimeshacheza mechi 16 tofauti na Simba na Yanga ambao wana mechi 15. Tukirejea kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, mechi ambayo ilichezwa Young Africans wakikaribishwa na Al Hilal Omdurman, mechi ambayo ilitamatika kwa Young Africans kwa kuibuka na ushindi wa goli moja lililofungwa na Aziz Ki, moja kati ya bao bora ambalo CAF wameriposti na kusema kwamba ni miongoni mwa mabao bora yaliyopatikana kwa wiki jana. Bao lililofungwa na Aziz Ki limepostiwa na CAF, mtandao wa CAF wameposti bao hilo na kusema kwamba ni moja kati ya mabao bora ambayo yamepatikana weekendi iliyoisha. Tukiangalia kweli ni moja kati ya bao kubwa ambalo Young Africans wanajivunia katika wachezaji wake ambao wanafanya vizuri hasa kunako klabu bingwa barani Afrika. Kumbuka kwamba bao la Mzize pia lilitajwa kuwa linaweza kuwa bao bora la mashindano kwa sababu pia lilikuwa ni bao bora. Lakini pia ukiachana na bao hilo la Mzize ambalo alifunga dhidi ya TP Mazembe, pia Mzize aliweza kupangwa katika kikosi cha wiki cha CAF ambacho kilipostiwa kupitia ukurasa wa Instagram wa CAF. Na hii hapa Aziz Ki tena akarudi na akipostiwa na CAF kwa ajili ya ufungaji wa bao lake ambalo limetajwa kuwa ni bao bora zaidi weekend hii ambapo Young Africans walishuka dimbani kuwavaa Al Hilal Omdurman. Haya, sasa hivi zinatakiwa pointi 3 ambazo Young Africans watazipambania kwa jasho na damu, hasa kunako katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 10 hapo siku ya tarehe 18 Jumamosi fulani hivi ambayo Young Africans taswira itajengeka na itaonekana mara baada ya kutamatika kwa game hiyo. Je, Young Africans ataondoka kwenda kujumuishwa na Al Hilal Omdurman kwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, au MC Alger watachukua jukumu hilo nyumbani kwa Young Africans? Majibu kunayo wewe, hakikisha kwamba unatiririka hapo katika comment section ili tuweze kwenda sawa. Bana, kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea updates za michezo. Kama huja subscribe, basi nikwambie kwamba umeshakwisha kupita na taarifa nyingi ambazo zinaendelea kuhappen. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia utaifuata alama ya kengele itakayojitokeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata update za michezo ambazo zinaendelea kuhappen na kutenda kila siku kunako klabu ya kupendwa ya Young Africans ambayo inashiriki klabu bingwa barani Afrika na inayoshiriki ligi kuu ya Tanzania bara ikiwa namba 2 katika msimamo wa Premier League hapa Tanzania bara. Kwa muda wote ulikuwa nami, inaitwa Dio. Tufuate katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina hilo hilo la HNT Media. Hakika utapata habari za michezo za kuaminika.